Bwana, kwa taarifa zilizopo hivi sasa ni kwamba kampuni ya uwekezaji ya LBL tayari imeshafungwa. Na hii sio taarifa nzuri hasa hasa kwa watu ambao walikuwa ni wawekezaji kwenye kampuni hii. Sio habari njema sana. Na hasa hasa wale watu ambao walikuwa na matumaini makubwa sana juu ya kampuni hii ya LBL. Japokuwa tulishaeleza hapo mwanzo, nimeshatengeneza video nyingi sana nikiwa naeleza mifumo ya kampuni hizi ambazo ni za kitapeli. Sasa ni swala la muda tu kama jinsi ambavyo nilikuwa nimesema, na taarifa zimewafikia vyombo vya usalama na wamefanya uchunguzi juu ya kampuni hii na tayari wameshawashikilia baadhi ya watu, nikiwa namaanisha mameneja wa baadhi ya matawi kwenye mikoa mbalimbali na hata watu ambao walikuwa wakihusika katika kampuni ya LBL, kwa sababu ni kampuni iliyokuwa haijasajiliwa kisheria. Japokuwa kampuni hizi zinalenga moja kwa moja kudhulumu na kuondoka na pesa za Watanzania. Video hii nimetengeneza kama elimu ama funzo ili kukuwezesha wewe kutambua na usiweze kudanganyika tena kwenye platform zingine nyingi za kitapeli kama hizi, kwa sababu kampuni hizi ni za kitapeli na jinsi ambavyo wanapata hela ni utapeli kabisa. Nikiwa namaanisha wanatumia utapeli unaofahamika kama Ponzi Scheme, yaani wawekezaji wa mwanzo wanalipwa na pesa za wawekezaji wapya. Kwa hiyo huu ni utapeli kabisa. Kwa hiyo vipo vitu ambavyo wanakuwa wanavitumia kama kuzuga ili wewe usitambue kwa haraka. Kwa hiyo kampuni hii ilikuwa inatumia mwamvuli wa kwamba wao wanakuwezesha wewe kutazama movie na wao wanalipwa na makampuni, lakini hiyo ni uongo. Huwezi unalipwa at the same time wewe utoe kiingilio. Kwa huo ni mfumo kabisa wa utapeli. Kwa zipo kampuni nyingi sana, usidanganyike na wao kukuonesha ofisi, usidanganyike na wao kukuonesha fomu za kusajiliwa BRELA. Fomu za kusajiliwa BRELA sio kigezo kwamba kampuni hiyo ni halali. Na kama hapo tunavyoona kwamba mamlaka zinazohusika, nikiwa namaanisha BOT ndio mamlaka ambazo zimechunguza kampuni hii pamoja na jeshi la polisi, na wamegundua kampuni hii haijasajiliwa na ni kampuni feki, na tayari wameshawakamata watu ambao wanahusika na wamekwisha kuwafungia. Kwa hiyo wewe kama Mtanzania tayari habari hii inakuwa ni ya kilio kwako kama ulikuwa ufahamu. Wapo watu ambao walikuwa wanafahamu na wanawekeza kabisa, kwa wanajua siku yoyote pesa zinaweza zikapotea. Lakini wapo watu ambao walikuwa hawaelewi kitu, yani hata wakielimishwa hawaelewi, na ndio baadhi ya watu ambao wanaondoka na hasara kubwa sana, kwa sababu inawezekana aliwekeza mwanzoni kabisa, lakini kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu huu unajikuta zile faida ambazo umezipata unazirudisha tena ukiwa unategemea faida kubwa. Yaani umewahi mwanzoni, lakini mwisho wa siku unaondoka ukiwa huna faida yoyote. Kwa hiyo kampuni hizi zitaendelea kuja na kuja nyingi, kwa sababu zinaendelea kubadilisha majina, zinaendelea kubadilisha mfumo na zinahakikisha zinawanyonya Watanzania kwa kadri ambavyo jinsi zitakavyoweza. Kwa hiyo hakikisha unakuwa makini sana. Kampuni ni nyingi, platform ni nyingi, usije ukadanganyika tena na platform hizi za uwekezaji mtandaoni, kwa sababu wewe ndio mtu ambaye unalengwa kuwatengenezea wao faida. Kwa hiyo watakudanganya na faida za muda mfupi, lakini mwisho wa siku lazima waondoke na pesa yako. Kuwa makini, na kama utatamani kuendelea kuzifahamu platform nyingi ambazo tutakuwa tukizichambua na tukizielezea, basi unaweza kusubscribe ili kuendelea kuzipata video za maelezo na uchambuzi kirahisi kabisa. Asante.